Kongamano la kwanza la uwekezaji katika kina mama ambao wamewekeza katika uchumi wa samawati, ukipenda blue economy, limeweza kufanyika katika hoteli hii ya Windsor hapa katika kaunti ya Kiambu, ambapo kina mama kutoka dira zote za taifa hili ambao walikuwa wametuma maombi na ambao wameonekana kuendeleza shughuli hiyo ambayo inahusisha ufugaji, uzalishaji pamoja na ukuzaji wa samaki, wameweza kupokea fedha za kuwapa mtaji ili kuendeleza shughuli hizo mashinani. Na situandikia mate ilhali wino upo, tuko naye gavana wa Busia. Kwanza watu wengi watauliza, mbona leo Otuoma amefika Nairobi?
Shukran sana. Tumekuja hapa Nairobi kwa kushiriki hii mambo ya uchumi samawati, mambo ya blue economy, mambo ya kufuga samaki, mambo ya kuchunga environment yetu, mambo ya kutafutia wamama ambao wanataka kufanya biashara fedha. Na umeona leo katika wale wamama kuandika ile nini projects zao, kuna group kama hiyo ya Great Lakes Feeds ambao wametunukizwa shilingi milioni 56, na ile pia ya Rio kutoka kule Pwani ambayo pia wamepewa shilingi milioni 56, na project hii iko na fedha ya zaidi ya bilioni 1. So bado kuna nafasi. Ile tutataka sasa ni kuenda mashinani, kuanza kuambia wamama ambao wanahusika katika blue economy ni vipi wanaweza andika pia mapendekezo yao ili waweze kufadhiliwa kuweza kuendelesha biashara yao.
Tukizungumzia blue economy, pia wewe ni mojawapo ya magavana ambao kaunti zao zina uchumi wa samawati. Tuna Ziwa Victoria, labda kina mama katika kaunti yako watafaidika vipi?
Vile nimesema tayari kuna wakina mama ambao wanahusika na mambo ya samaki, both upande ya biashara ya samaki, wale cross border women traders wako, kuna wale ambao pia wanafanya katika zile beaches zetu tofauti tofauti, na kuna wale pia ambao wana vikundi vya kufuga samaki kutoka kule Budalangi mpaka kule Butula na kule Teso. So vile wanaweza kuhusika ni kuweza kufanya proposals, ni upande gani ambapo wako na upungufu wa kifedha, ili wakisaidiwa na fedha wanaweza kuimarisha biashara yao. Hiyo ndio tunaita blue economy, being innovative, unaelewa? Na kuweza kuona kwamba ile samaki ni ile ile, lakini sasa nikikwambia hii tilapia, nakwambia imeprocessiwa, hii ni fillet, nakwambia hii ni ile fillet in the middle, nakwambia hii ni tail fillet, lakini ni samaki tu. Lakini utapata sasa bei inakuwa tofauti. Si unaona hata ng'ombe, si tunasemanga nyama ni nyama, lakini ukienda kule kwenye bucha atakwambia hii ni chunk, hii ni loin, hii ni sirloin, hii ni T-bone, hii ni nini. Hiyo ndio economy, blue economy yani.
Asante sana. Waziri wa Wizara ya Uchimbaji Madini pamoja na Uchumi wa Samawati akiwa mmoja wa wale ambao walishikilia dau hili siku ya leo.
I also want to say that blue economy is not equal to fisheries. And therefore this program has already included the diversity that we find in the blue economy sector. In this particular program, we are having investments in tourism, investments in conservation, investments in fisheries, and many other related investments in the blue economy sector.
Kina mama kutoka maeneo mbalimbali na kaunti tofauti nchini Kenya wakiombwa kutuma maombi yao, hususan kuweza kufaidi ikiwa wao ni wafugaji wa samaki. Kumbuka mradi huu pia unafadhiliwa na serikali ya taifa la Canada.
So this project comes at a very opportune time. The blue economy has emerged as a lucrative sector with many opportunities for Kenya's economic growth. Yeah, and you just heard about some of that, and more so, as Victoria outlined, for micro, small, and medium-sized enterprises. But it certainly isn't one that's reached its full potential.